Ya Juma Mgunda kutangazwa kuwa kocha mkuu wa Namungo akichukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ambaye sasa amefanywa kuwa mshauri wa benchi la ufundi la timu hiyo. Tumeona kidogo tutazame mazingira, kwa sababu sio tu tunavisema vilabu vyetu kwamba makocha wakubwa wameshindwa, lakini ukubwa huo wa kina Zahera, ukubwa wa kina Kaze tunaozungumza uko wapi pia? Maana kwa sababu walipita Yanga tu tunawapa ukubwa, lakini na wao vipi, uwezo upo? Ndio eneo ambao tulikuwa tumeanza nalo. Brother Abu hapa naye tunaungana naye, ni shabiki wa Simba, na mara baada ya kumtazama Cedric Kaze pamoja na Mwinyi Zahera na nafasi zao kupita kwa Yanga kwenye mazingira Namungo na yenyewe pia pameonekana pagumu, wametoka sasa, naingia kocha mzawa Juma Mgunda. Mgunda ambaye moja ya sifa kubwa nayo ni uwezo wa kuishi na wachezaji wazawa. Tuamini kwamba Mgunda anaweza kwenda kubadilisha kitu Namungo ambacho kina Hono Janza, watu kama kina Kaze, kina Zahera walishindwa. Mzee wa Young Africans, mzee wa Pira litembee, Mgunda.
Yeah, kwa Mgunda mi naona wamepata kocha sahihi kwa sababu ndo anaweza kuendana na hiyo timu. Sasa hapa karibuni Mgunda amekuwa kocha mzuri. Unaona anapopewa timu, hata tukianza wakati wana Simba wanamtoa nani, wanamtoa alikuwa ni Benchika, Anaichukua ile timu.
Benchika.
Kuna baadhi watu walishtuka akasema bora tungempa timu mapema, kuna sehemu angeweza kutufikisha. Kwa hiyo ukiangalia na Simba ile kuonekana ni mbovu, alivyoikamata Mgunda, kuna wachezaji kitu wanaenda kuonyesha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaenda kutokea kwa Namungo. Kwanza ni mzawa, wachezaji wazawa na wajua anaenda kukutana nao. Kwa sababu hata makocha kigeni saa zingine tushasikia tu wanakuambia kwa kocha Azam Mudabu anaondoka, wakasema alikuwa elewani na wachezaji. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kama kocha mwenyeji ndo ameondoka kwenda kufundisha Namungo, mimi na 100% wamepata kocha ambaye kwanza atakuwa hana pressure na anajua soka letu linataka kitu gani. Kwa hiyo mimi kwa Namungo wamechukua kocha sahihi na ataleta upinzani mkubwa sana kwa ndani ya klabu ya
Hivi kwa siku za karibuni hizi makocha wazawa, makocha wakuu Namungo, tangu Namungo kapanda kafanya kazi na Hitimana, si ndio?
Kitambi.
Kitambi alipia, alikuwa kama msaidizi, yani aliachiwa tu timu baada ya Kaze kuwa ameondoka. Lakini ile wamefanya sana kazi na makocha wa nje. Hitimana kapita, wakija kina Hono Janza, si ndio? Kuna kipindi Julio alienda kule.
Julio kwa muda.
Julio pia alienda kwa muda. Kwa hiyo wamefanya kazi sana na makocha wakuu ambao ni wa kigeni. Kwa hiyo sasa Julio alienda baada ya Hono Janza na walifanya kwa pamoja.
Alienda baada ya Hono Janza.
Walifanya kwa pamoja, baadaye Julio akabaki. Kwa hiyo Mgunda ile kama kocha mkuu mzawa nadhani kama watatuweka sawa, kama kwenye kumbukumbu hatujakaa sawa. Wakati anatajwa kwamba anaweza kaondoka, wakawa kuna issues. Kauliza bwana vipi? Akasema huyu ni kocha bado tunaye na tunaendelea naye. Mgunda hatarudi. Akasema wakati tupo na Mgunda timu ilikuwa inapambana kutoshuka daraja tu.